Bwana, jina lako
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tumekutana na Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 34. Ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo jumba la dhahabu kulikuwa kumewaka moto. Nyumbani kwa Madam Rose kulikuwa kumewaka moto. Ni kipi kiliendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Ungana nami Malikia wa Sauti nipate kukujuza yale ambayo huyajui. Ni kipi kilijiri? Kwanza kabisa naomba nikukumbushe jambo. Unaposikiliza hizi simulizi basi unapata kujifunza, kuelimika na kuburudika. Pia unapata maarifa ambayo kuna wenzetu ambao waliyapitia jana, sasa sisi ndio tunapitia leo. Unajua hakuna jipya ambalo linafanywa kwenye hii dunia ambalo halikuwahi kufanywa, lilishafanywa huko nyuma. Sasa mtu ambaye alishalipitia huko nyuma anapokusimulia mkasa wake, ni vipi alipita, ni njia gani alitumia kuvuka hivyo vikwazo, basi na wewe pia unapata mwanga au unapata nafasi ya kung'amua ni kipi ufanye, kipi uache, njia gani sahihi ya kupita, njia gani mwenzako alipita na akateleza, wewe unaweza kunyanyuka. Karibu. Nyumbani kwa Mama Jaki watu walishangaa sana baada ya kumwona yule binti ambaye alikuwa ameshazikwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo hofu waliokuwa nayo ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba wote waliaga na kuondoka wakijifanya wanarudi tena kwa mganga. Alafu pale nyumbani walimwacha yule yule kijana na ndugu yake aliyetoka kwenye uskule, kwani wote walikuwa wanamuogopa. Neema alimpigia simu binti yake kuwa anarudi nyumbani muda gani kwa siku hiyo, maana alishaongea na Mama Pendo, kwa hiyo alitaka aongee na huyo binti yake, ila binti yake alimshangaza sana, kwani alimwambia kuwa wiki hiyo atalala kwenye nyumba ya baba yake. Sasa we kwenye hiyo nyumba ya babako unamfuata nani wakati babako hayupo? Nafuata watu wa huku mama, nimezoeana nao sana, wanahitaji niwe karibu nao. Unajua unanipa mashaka Salome. Mashaka ya nini mama? Umeanza tabia kulala mbali na nyumbani? Basi nitarudi. Utarudi muda gani? Saa 2 usiku. Kisha Salome akakata ile simu, ila Neema alishukuru hata kwa huu muda aliomwambia, kwani alihitaji sana huyu binti yake hata akutane na Mama Pendo ili naye ajaribu kumhoji kidogo na kuona tofauti ambayo yuko naye na kuangalia jinsi gani watamsaidia huyu binti. Neema akampigia simu Mama Pendo na kumwomba afike kwake saa 2 usiku. Naye Mama Pendo hakugoma, bali alikubali kufanya vile. Tukirudi upande wa Rosie, Rosie alitupwa getini kwake akiwa hajitambui kabisa. Mlinzi akiwa anataka kutoka nje ili aende dukani, akashangaa kumkuta bosi wake amelala chini na akiwa ameumia sana. Mbaya zaidi hakujitambua. Ikabidi mlinzi amuite Kurwa ambaye alikuja, kisha wakaanza kusaidiana ili kumbeba wamuingize ndani, ila alikuwa mzito sana kiasi kwamba aliwashinda kumbeba. Kurwa aliona ni vyema watafute msaada wa watu wengine wambebe. Kwa kweli iliwashangaza sana kwa yule mama, alikuwa mzito kiasi hiko. Ila kabla Kurwa hajatoka kwenda kuomba msaada, mara akafika Salome. Ila Kurwa alipomwona Salome ikamjia kumbukumbu ya Moza alivyowajia siku mama yao aliwaambia kuwa Salome ndio Moza. Kwa kitendo cha kumuona tena Salome hapo kilimtia mashaka Kurwa na kujikuta akiacha kufanya chochote kile na kukimbilia ndani. Mlinzi alikuwa anashangaa tu na kuuliza, mbona amekimbia? Nikuulize wewe, maana mimi ndo nimefika sasa hivi. Mlinzi alitaka kwenda tena kumuita Kurwa, ila alipofika mlangoni aligeuka nyuma na kumkuta Salome kambeba mwenyewe Rosie. Mlinzi alishangaa sana, ila kila alipozidi kumwangalia Salome akija na Rosie, alimuona akibadilika na kuwa Moza. Hofu ilimtawala mlinzi kwa kiasi kwamba hakuweza kumwangalia tena na kujikuta akitimka mbio huku akipiga kelele.
Na alitimkia ndani akabamiza mlango akiendelea na kelele zake. Kulwa akamuona mlinzi mlangoni pale sebuleni kwao akipiga kelele. Akamuuliza kwa mshangao, vipi wewe una mashetani? Kulwa, kuna makubwa huko nje. Alikuwa anaongea huku akitetemeka na kuhema kwa kasi sana. Makubwa gani wewe? Sijui, sijui kabisa. Sasa wewe mlinzi gani? Mama amekuweka muoga muoga hivyo. Sasa ukiogopa sisi huku tufanyaje? Hebu toka hapo mlangoni tuone kuna nini. Doto naye alitoka ndani ili kuangalia zile kelele zilikuwa na kitu gani. Kulwa alimtoa yule mlinzi kwa nguvu na kufungua mlango. Ila mpenzi msikilizaji, unajua ila nini? Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Pia katika kurasa zote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na kama haujapata mwendelezo ama mwanzo wa simulizi hii, basi unaweza kuingia kwenye chaneli yetu ukasubscribe hapo ukapata kila update inayoingia katika chaneli zetu. Ila cha kushangaza hakuona chochote cha ajabu nje. Akamwangalia mlinzi na kumwambia, hivyo Lazaro, una matatizo gani wewe? Mbona hakuna chochote cha kuogopa nje? Yaani wewe sio mlinzi, sio chochote. Mtu mwenye muoga tu. Doto akauliza kuwa kuna nini, lakini Kulwa alimjibu kuwa ni mawenge tu ya huyu mlinzi wao. Sema yule mlinzi alikuwa kimya kabisa, kwani alipigwa na butwaa asijue ni nini cha kusema ama imekuwaje kuwaje, na kujisemea moyoni kuwa ile nyumba ni ya kuondoka, huku akikumbuka kuwa alipoondoka alirudishwa kimazingara. Alipofikiria hapo alikosa raha kabisa na kujikuta akikaa chini tu. Kulwa na Doto walibaki wakimshangaa na kuona kuwa anaanza kuchanganyikiwa. Wakakaa naye pale sebleni huku akimwangalia jinsi alivyotoa macho. Mara kidogo tu akashtuka baada ya kumuona mama yao, yani Rose, akitoka maeneo ya chumbani huku akipiga kelele. Ilionyesha kama alikuwa akitandikwa viboko na mtu ambaye haonekani. Ila kilichosikika ni sauti ya viboko na yeye akipiga kelele. Swala hilo liliwachanganya sana mule ndani, ukizingatia mama yao hakuwepo ndani. Sasa imekuwaje akitoka chumbani tena akionekana akitandikwa viboko huku akilia kwa maumivu? Wakajikuta akimbilia nje, ila Rose naye alikimbilia nje huku viboko vikiendelea kumchapa. Wakajikuta akikimbia ovyo ovyo, kwani mama yao alitafuta msaada kwa yoyote aliyekuwa mbele yake. Ila walipofika getini ili watoke nje kabisa, walishangaa kuwa geti limefungwa. Kitu hicho kiliwastaajabisha sana na kuwafanya waendelee kukimbia ovyo hadi mama yao akaanguka na kutulia, huku ile sauti ya viboko nayo ikiwa imetulia kabisa. Tukirudi upande wa Neema, huku kwa Neema aliona usiku umeingia ila mwanae hakuwa nyumbani na kumfanya ajiulize tena. Tukirudi nyumbani kwa Neema, aliona usiku umeingia ila mwanae hakuwa nyumbani na kumfanya ajiulize tena kwa huyu mtoto ana nini kiasi kwamba anashindwa kurudi nyumbani kwa wakati. Ila wakati anawaza hivyo, akasikia mlango ukifunguliwa na Salome akiingia. Jamani wewe mtoto, kwa hiyo saa hizi ndio unarudi? Mama jamani, kwani kuna ubaya gani? Wewe ni mtoto wa kike alafu unasema kuna ubaya gani? Basi nisamee mama. Mbona umekuwa mwepesi hivyo kuomba msamaha? Kwa hiyo mama, unataka niendelee kubishana na wewe bila kuomba msamaha? Haya ishi. Kesho asubuhi Mama Pendo anakuja kukufuata, tuende kule kwenye maombi. Tafadhali, kesho usiondoke. Sawa mama, nipo. Sitaenda popote kesho. Kisha Salome akaelekea chumbani kwake, ila Neema alimwangalia sana mtoto wake huyu bila kummaliza, kwani vitu vingi sana alikuwa akibadilika kiasi kwamba Neema alijikuta akipata mashaka. Akainuka na kwenda chumbani kwake, huku swala la kuomba msamaha na Salome likimjia. Salome ni mgumu sana kuomba msamaha, au ndio kukua? Kama ndio kukua basi ni vizuri, maana kama mtoto mzuri ingawa na mashaka naye. Neema alijikuta akiwaza sana bila ya majibu na akatamani kumuuliza maswali kadhaa mtoto wake ili aone atamjibu nini. Kwa hiyo akainuka tena na kuongoza chumbani kwa Salome. Alipofika alifungua mlango akijua kuwa atamkuta Salome chumbani amelala. Lakini haikuwa hivyo. Akajikuta akishangaa, he, ametoka tena. Huu mtoto jamani, mbona ananitania hivi? Yaani arudi usiku huu afu aondoke tena? Akarudishia ule mlango wa chumbani kwa Salome na kumwangalia kila mahali mule ndani, ila hakumkuta, na kupata uhakika kuwa wazi Salome ametoroka nyumbani. Kwa hiyo akaenda kukaa sebleni huku akisema atakaa hapo mpaka pale Salome atakaporejea. Akainuka na kufunga mlango kabisa na funguo ili atakaporejea amsikie. Tukirudi upande wa Mishi, Mishi akiwa na mume wake, leo alijipanga kumwambia mumewe kuwa ana mimba. Ila alikuwa na hofu kubwa sana ya kumwambia. Kwa hiyo alianza kuongea naye kwa utaratibu kabisa. Mume wangu, kuna jambo nataka nikuambie. Mishi alizungumza hivyo huku machozi akiwa anamlengalenga. Mume akawa na mashaka kuwa ni jambo gani hilo. Nini tena Mishi wangu jamani? Mwenzio nina mimba. Wow, hilo ni jambo la heri sana. Mungu amesikia kilio changu. Yule mwanaume akamkumbatia Mishi kwa furaha huku akimwambia ataje zawadi yoyote akamnunulie, kwani ni kipindi kirefu sana amekuwa akitafuta mtoto. Kwa hiyo swala la Mishi kupata mimba kwa kipindi kifupi hivyo kilimpa furaha ya ajabu. Sema zawadi gani unayotaka nikutafutie? Sema mke wangu. Sitaki zawadi yoyote zaidi ya kunituzia siri yangu. Siri? Siri gani tena? Sitaki watu wajue kama nina mimba mpaka pale itakapokuwa kubwa. Sasa hiyo ni siri ya kusumbua akili mke wangu. Usijali, hakuna atakayemwambia. Sema tu zawadi yoyote mke wangu. Mumewe akajikuta anamlazimisha sana aseme zawadi. Ikabidi tu Mishi aseme zawadi, kisha mumewe akamwahidi kuwa kesho ataenda kumnunulia zawadi hiyo. Mumewe alikuwa na furaha sana kiasi kwamba Mishi hakuweza kumwambia ukweli kuwa alibakwa kabla ya ndoa yao, na mimba alionayo ni matokeo ya kubakwa na sio sababu ya kuolewa. Mishi akakubaliana na moyo wake kuwa hatomwambia ukweli wowote mume wake. Ila ghafla mumewe aliinuka na kwenda chumbani, alafu Mishi naye alijisikia kutapika na kutoka nje. Yaani alipofika nje, hali yote ya kutapika iliisha, kichefuchefu chote kikakata. Kwani mbele yake alimuona Salome na kumfanya aogope sana. Unaogopa kwa vyote kumwambia ukweli mumewe? Mwambie ukweli mume wako, uone kama mimi nitakufuata tena. Kwani wewe ni binadamu wa kawaida? Hilo halikuhusu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kumwambia ukweli mumeo. Mwambie kuwa una mimba ya kubakwa. Naogopa. Unaogopa nini? Unaogopa mimba ya kubakwa? Mbona wakati ulikuwa ukiwachanganya vijana wa watu kuogopa? Umewaweka roho juu vijana wa watu wote wakufikiria wewe. Je, wewe ndio msichana mrembo pekee ulimwenguni? Mwambie ukweli mumeo na ule wako uanze kumchanganya mumeo na vijana wengine. Nitakufundisha pia. Haya, niambie mumeo utamwambia ukweli ama umwambie? Nitamwambia. Tena umwambie leo leo. Yaani unavyoingia tu ndani umwambie. Mishi alitikia kwa kichwa tu kuwa atafanya hivyo, na akaona ni wazi kama asipofanya hivyo huyu mtu ataendelea kumsumbua sumbua. Muda kidogo Salome akaondoka. Halafu mume wa Mishi naye alitoka nje, ila Mishi alimdanganya kuwa alitoka kupunga upepo kidogo na kutaka warudi tena ndani. Kuna jambo nataka nikwambie, sijui utanichukuliaje. Jambo gani tena kipenzi? Mishi alimueleza mumewe kwa kirefu kidogo ya jinsi alivyowachanganya wale mapacha na jinsi alivyopewa laana na mdada aliyemkuta nyumbani kwa wale mapacha na jinsi alivyobakwa na kujikuta ana mimba. Kwa hiyo tuseme hiyo mimba ni ya kubakwa? Ndiyo. Na huyo binti anayekutokea tokea ni nani? Nilimkuta tu nyumbani kwa wale mapacha na ndio akanipa laana hadi nikabakwa na akaja kuniambia kuwa nina mimba tayari. Hayo sio mambo ya kawaida. Sasa kesho nitakupeleka mahali. Wapi? Tulia tu, nitakupeleka mahali kesho. Maana hivyo vitu sio vya kawaida kabisa. Huyo binti ni jini. Na laana ya majini sio ya kuichekelea. Yaani tutaenda mahali hata usijali. Usikute wala una mimba. Mishi alihisi tu anaambiwa na mumewe kuwa wataenda kwa mganga, ila kwa upande mwingine alifurahia, kwani alijua kuwa huo ndio utakuwa mwisho wa yule binti kumfuatilia fuatilia. Tukirudi nyumbani kwa Madam Rosie, walisaidiana kumuingiza mama yao ndani, huku akiwa na hofu kubwa sana ya kutamani kuongea naye kuwa kulikoni, yani kuna jambo gani ambalo lilimkuta mama yao. Mama, pole sana, kitu gani kimekupata? Mama yao alikuwa kimya tu na kuwafanya wagundue kuwa mama yao kaumia mdomoni, ndio maana hawezi kuwajibu kitu chochote kile.
Walikaa naye pale sebleni, ila kiukweli walikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na kwa wakati huo hata yule mlinzi wao nao waliogopa kwenda kukaa getini, ilibidi wamuulize naye kwa makini, uliona nini na wewe? Akaambia nilimuona mama akiwa chini ajitambue. Nikawa nakuja ndani ili nikuite tukambebe, ila kabla sijafika sijui kinini kikashawishi kugeuka nyuma. Mara nikamwona Salome akiwa amembeba mwenyewe mama. Wakati mimi nilishindwa, alikuwa ni mzito sana. Alafu kadri yule Salome alivyokuwa akisogea, alikuwa akibadilika kuwa kama Moza. Kurwa alimzuia mlinzi asiendelee kuongea. Akamwambia, yes, ishi hapo hapo. Tushakuelewa. Usiletee makubwa bure. Usiku ushaingia sasa. Hivi Ana? Doto akamuulizia Ana, hivi Ana yuko wapi? Yupo chumbani kwake toka asubuhi, ila yule mtoto anaijuaga mwenyewe. Wakakubaliana kwa pamoja kuwa usiku huo walale wote sebleni hapo. Ukizingatia hata mlinzi alishagoma kulala mwenyewe kwenye lindo lake. Palipokucha asubuhi waliamka, ila mama yao hakuwa pale sebleni na wakahisi kuwa ameenda chumbani au mama aliamua kwenda kulala chumbani. Jamani, ningekuwa mimi nisingeweza yani kupigwa kote kule, ila mama bado kaenda kulala chumbani. Kwa kweli ningekuwa mimi nisingeweza jamani. Tumetofautiana mioyo eh. Lazaro kaona maajabu tu, kaogopa kwenda kulala kwenye lindo lake. Ila nataka moyo nyie. Yaani haya mambo haya ni makubwa, ila wenyewe tunachukulia kawaida tu. Sio tunachukulia kawaida, hatuna cha kufanya. Tukiondoka tunarudishwa. Unafikiri tunafanyaje? Mlinzi ndo akashangaa hapa kuwa hata wao nao wakiondoka wanarudishwa. Ila Doto akasema, jamani, mbona Sara kafanikiwa kuondoka na hajarudishwa? Ana akafika pale sebleni na kudakia habari za Sara. Jamani, Sara sio kwamba ameondoka hapa nyumbani, ila Sara kafungiwa na mama. Kafungiwa na mama. Kafungiwa na mama? Yaani mama ndiye mtu pekee wa kumtoa Sara. Sara hajatoroka wala nini, yupo humu humu ndani, ila akafungiwa na mama. Kurwa na Doto wakapata picha ya kile chumba ambacho Sara aliwahi kuonyesha, na wakaganda huko moja kwa moja, wakajua kuwa ni chumba kile kile ambacho mama yao amemfungia Sara. Ila Ana alipomaliza kuambia hayo, aliondoka zake na kwenda jikoni kisha kwenda chumbani kwake. Kurwa na Doto walitizamana kisha akamwambia mlinzi, inabidi akatusaidie sasa. Inabidi ukatusaidie sasa. Sasa mimi niwasaidie kufanya nini? Kumtoa Sara. Tutamtoaje? Twende tukakuonyesha. Walienda mpaka mlangoni mwa kile chumba na wakachukua funguo kisha kufungua na kuingia ndani ya kile chumba. Alafu akamwambia mlinzi, umeona pale nyuma ya kabati kuna mlango mwingine. Sasa ule mlango ndio yupo Sara. Nenda kafungue umtoe. He? Nyie vipi? Kwa nini msiende kufungua nyie na kumtoa wenyewe? Sisi haturuhusiwi. Na mimi siwezi. Yule mlinzi akatoka nje ya kile chumba, ila alipopiga jicho pembeni akamwona mwenye nyumba yani Rosie akija kuje kule walipo huku amevaa kaniki. Mpenzi msikilizaji, simulizi inaelekea mwishoni, lakini inazidi kuwa moto moto wa kuotea mbali. Nini kimeendelea? Nini kimejiri? Tuendelee kusikiliza. Tukirudi upande wa Neema, Neema aliamka pale sebleni kwa siku hiyo, na alikuwa amelala hapo sebleni kwa ameshika funguo. Alipoamka akakumbuka matukio vizuri sana. Yaani mtoto hajarudi mpaka muda huu. Akainuka na kwenda chumbani kwa Salome, akashangaa kwani alimkuta amelala. Akaangalia ufunguo wake mkononi bado anao. Ulikuwa vile vile alivyoushikilia. Akainuka na kwenda kuchungulia tena chumbani kwa Salome. Akashangaa kwani alimkuta amelala. Akaangalia ufunguo wake mkononi ambao ulikuwa vile vile alivyoshikilia toka mwanzo. Hilo swala lilifanya ashikwe na hofu, huku akijiuliza, amepitia wapi huyu mtoto wakati milango yote ilikuwa nimefunga? Akatoka haraka chumbani kwa Salome huku uoga mwingi ukiwa umemjaa. Mara akasikia mlango wa sebuleni ukigongwa na kuhisi huenda ni Mama Pendo amefika, ingawa alishangaa kuwa mbona ni mapema mno.
Akaenda kufungua na kushangaa ni Salome ndio alikuwa amerudi. Neema alishindwa kabisa kuvumilia na kujikuta akipiga kelele kwa uoga. Kwani vipi mama, mbona hivyo? Salome alikuwa akiongea huku akimsogelea Neema, ila Neema aliendelea kupiga kelele huku akisema ni kitu cha ajabu sana machoni mwake. Ila Salome alimuuliza, nini mama? Usinisogelee, usinisogelee kabisa. We nani? Jamani mama, imekuwaje tena? Mimi si mwanao Salome. Hapana, hapana. Neema alikimbia na kuelekea chumbani kwake. Yaani leo hata kuamsha wale wanaye kwa ajili ya shule hakufanya hivyo. Kisha yule Salome naye alielekea chumbani kwake. Neema akiwa chumbani kwake akachukua simu na kumpigia Mama Pendo huku akiema sana. Ila simu ya Mama Pendo haikupatikana hewani na kuzidi kumchanganya. Ikabidi amtumie ujumbe mfupi ili akiwasha tu simu basi apate ule ujumbe. Alikuwa na mashaka sana, ila baada ya muda kidogo alishikwa na usingizi na kulala. Mlinzi alipomwona Rose akija alafu amevaa kaniki akaogopa sana, kwani ni wazi ilionekana uchawi wake bila chenga. Mlinzi akamwangalia kwa hofu kubwa sana, huku uoga ukimtawala na kusema kuwa akimbie au afanye nini. Ila cha kushangaza, Rose akampita yule mlinzi kama amuoni, kisha akaingia mwenyewe kwenye kile chumba. Mpenzi msikilizaji, simulizi hii inazidi kuwaka moto. Ni kipi kilijiri ama kipi kiliendelea? Usisite kuungana nami Leila Timboya hapa, ama wengi wanapenda kuniita Malikia. Basi tukutane katika episode inayofuata ikiwa ni sehemu ya 35. Ulikuwa nami Malikia hapa. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Simulizi Club, elimu na burudani. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana.